Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kila siku ya Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zinaweza kujiri katika nyanja ya kimichezo kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, wengi wakipaita ni ughaibuni, lakini taarifa za leo ni hapa hapa nyumbani Tanzania. Lakini kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi, wewe mwanafamilia wa Mashushi TV, na kwa bado nikusihi bonyeza la subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare katika video zetu. Taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kama ilivyokuwa ada, ni kama tunasema ni mwendelezo, ambapo alitangaza kwenda kuacha wachezaji wa saba na katika kuelekea msimu mpya 2024-2025 kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi chao ambacho wanasema wanakwenda kuanza na nguvu mpya mara baada ya kuweza kufanya vibaya katika ndani ya miaka 3, kuweza kupoteza vikombe mbalimbali vikiwemo vya ligi kuu, lakini na mashindano mengine, lakini pia na kuweza kuendelea kuishia hatua robo finali katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari mpaka hivi sasa ni thank you tunasema ni nne. Thank you ya kwanza ambapo ameenda kutoa taarifa kuwaacha wachezaji ama kuachana na wachezaji wao na hawatokuwepo ama hawatokuwa katika sehemu ya kikosi cha msimu mpya 2024-2025. Walianza na John Raphael Bocco, wakaja na Saido Ntibazonkiza, wakaja na Shaban Chilunda, lakini rasmi muda mchache kutoka hivi sasa taarifa imetoka rasmi na wameweza kuachana na kiungo wao kutoka kule Malawi ni Luis Jose Miquissone, ambapo amefikia makubaliano baina ya pande zote mbili ya kuto kuongeza mkataba na kiungo huyo Jose Miquissone, na hatakuwepo katika moja ya sehemu ya kikosi kipya cha Simba Sports Club ya msimu mpya ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara na katika mashindano mengineyo ikiwemo katika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika ni CAF Confederation Cup katika msimu wa mwaka 2024 msimu wa mwaka 2025. Obrigado Luis Jose Miquissone, ndivyo ambavyo ni thank you kwa kule Kimalawi wanatamka ni kama obrigado Luis Jose Miquissone. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Mtu Msanuaji.